Wilaya ya Kiteto inakabiliwa na tatizo la mpaka na Kilindi iliyopo Tanga, Simanjiro ya mkoa wa Manyara, wilaya za mkoa wa Dodoma, Kongwa, Chemba pamoja na Kondoa na Gairo iliyopo mkoa wa Morogoro. Akizungumza mbele ya kikao cha baraza la madiwani, diwani wa kata ya Makame Yakobo Siang'au amesema wananchi wanaoathirika zaidi na mipaka hiyo ni wale waliopo mpakani.
Tulikuwa na ramani iliyotugawa sisi na Simanjiro, na mnakumbuka kwamba Kiteto ilikuwa wilaya mama, Simanjiro imezaliwa na Kiteto. Kwa hiyo ile GN iliyogawa sisi na Simanjiro ya mwaka 93 tunaomba sana ifuatwe ili watu wa vijiji husika wapate haki yao ya ardhi. Upande wa Ng'abolo na Ndaleta, ramani ile imetoa utumbo mkubwa sana, imeingia ndani ya Ng'abolo na imevuka hata na barabara, na hilo swala bado linakuwa kero kwa sababu wananchi wa kijiji cha Ng'abolo na kijiji cha Ndaleta wanavutana, kila mtu anasema ana haki ya eneo lile.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipofika wilayani Kiteto kutatua mgogoro kati ya wilaya ya Kilindi na Kiteto, alitoa tamko la serikali kuwa pande hizo ziheshimu tangazo la serikali namba 65 la mwaka 1961 ambapo linatafsiri mpaka kati ya Arusha na Tanga na ambalo halijawahi kubadilika, tofauti na tangazo namba 185 la mwaka 1980 ambalo linatafsiri mpaka wa Kiteto na Handeni unaeleta mgogoro kwa hivi sasa. Afisa ardhi mteule wa wilaya ya Kiteto Edward Gurisha akapata fursa ya kuelezea mgogoro huo kati ya wilaya ya Kiteto na majirani zake.
Lakini vile vile unasababishwa na vijiji vyetu kutokuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi. Lakini vile vile hata kama vijiji vina mipango ya matumizi bora ya ardhi, vinashindwa kufuata ile mipango ya matumizi iliyojiwekea. Lakini ya nne kwamba katika ngazi za vijiji kuna wananchi na viongozi wanauza ardhi kiholela. Mgogoro mwingine ambao uko wilaya ya Kiteto ni mgogoro ya mipaka kati ya kijiji na kijiji. Halmashauri yetu ya Kiteto kuanzia mwaka 2014 kulikuwa na timu ya wataalamu ambao ilijumuisha wizara tatu: Wizara ya Fedha kwa maana takwimu, Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Ardhi kwa ajili ya kuja kusaidia kutatua migogoro ya ardhi. Na katika kazi hiyo wataalamu hao walipima upya mipaka ya vijiji. Katika upimaji huo baadhi ya mipaka ya vijiji ilibadilika.
Mgogoro wa ardhi Kiteto ulileta madhara kati ya wakulima na wafugaji na kusababisha maafa yaliyosukuma viongozi wa ngazi ya taifa kuingilia kati. Nikiripotia Mahaasin TV kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.